Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani, matukio na kila kitu kinachojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kumekuwa na uzushi mkubwa sana na maneno mengi kuhusiana na mwanadada Fahyma Fahyvanny mwenyewe kuhusu maisha yake kwa ujumla, mahusiano na mambo mengine. Sasa kwa bahati njema sana Hatua TV tumemtembelea dukani kwake leo, tumemkuta akiwa katika majukumu yake ya kawaida. Tukamwomba interview na bahati nzuri sana sana hajatubania bwana. Unajua mastaa, lakini hajaonyesha kulinga wala nini, so karuhusu kufanya naye interview, ila ameomba tu kulingana na mazingira na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu hatukuwa na appointment naye, ameomba kutoonekana, lakini kakubali kushare na sisi story mbalimbali. So keep on watching, naamini utajua mambo mengi sana. Huenda uzushi ulikuwa unausikia mtaani na wewe leo utapata kuthibitisha kupitia interview hii ambayo tumefanya na Fahyma mwenyewe. Karibu sana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kufungua taarifa zote, yani ku turn on all notification ili uweze kupata habari zetu punde tu pindi zinapowekwa hewani. Anyway, tuende kupeleka kwa Fahyma kidogo, tumsogelee mwenyewe maana kidogo katika majukumu, lakini karuhusu kufanya naye interview leo. Fahyma, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Na naona upo kwenye majukumu yako ya kila siku. Hongera bwana kuwa mwanamke ambaye hajakubali kulala nyumbani, haijalishi ni matukio gani amekutana nayo katika maisha, lakini bado unapambana, unapambana sana isee, hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini pia naona duka napendeza, bado nguo za kutosha nini, navutia, hatua ambayo mabinti wengi wanatamani kuifikia. Hivi nini siri ya mafanikio haya yote tukizungumzia biashara yako kwa ujumla? Nini siri iliyoko nyuma Fahyma mpaka duka lina shine kiasi hiki?
So, naweza kusema tu ni mimi kama mimi ni na fight sana kwa ajili ya mambo yangu.
Yes.
Kama unavyojua nina mtoto, kwa lazima ni fight.
No.
Ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado niko imara.
Okay. Kwa Jaydan anaweza kawa ni sababu mojawapo ya kukufanya kufight sana kufikia hatua hii.
Yeah, hiyo ni sababu kubwa sana.
Nice. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, binti chukua hiyo. Miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya Fahyma kufight, kupambana kufikia hapo alipo, ni mtoto, kwamba yeye anapambana kumwangalia mtoto. Lakini vipi maisha kwa ujumla ya wewe na mtoto? Mtoto anaendeleaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Anaendelea poa kabisa,
Yeah, naendelea vizuri.
au sio?
Yeah.
Vipi, kuna wanasema mtoto kipaji kinaonekana mapema, vipi ana dalili ya kufuata chochote? Anashikashika hela, biashara kama mama au mike nyumbani miko nini, kuimba imba?
Anapenda pesa kama anavyopenda mama yake.
Au ndo mnatukandia jamani kisababu yuko mbali kidogo saizi,
Hapana, vitu vingine vinaonekana, vingekuwepo vingeonekana.
au sio?
Yeah.
Aisee, asante sana Fahyma. Kwanza sisi tutakuwa wachoyo wa fadhila pasipo kukushukuru pia kuruhusu kufanya interview na sisi, ukizingatia hatukuwa na appointment na wewe kabisa, lakini tumekuta katika mazingira ya kazi na ukakubali kutenga muda wako nasi, tuseme asante kwa hilo kabla tujaendelea zaidi.
Okay.
Okay, Fahyma, kumekuwa na story sana, najua si vema sana, inaweza inagusa maisha yako, lakini kwa kuwa tumeshafika, acha tu tuthibitishie kwamba kumekuwa na story kwamba maisha ya Fahyma yameyumba kidogo mara baada ya wewe kuachana na mzazi mwenzio Rayvanny. Hili unalizungumziaje? Kuna ukweli wowote ndani yake?
Hapana ukweli wowote, ni maneno tu ya watu. Kwanza toka nimeachana naye, kwanza anazidi kupendeza kama unavyoniona.
Yeah.
Mambo yangu yanazidi kunyoka. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu, mambo yangu yananyoka.
Eti.
Yeah.
Lakini anasema kuondoka kwake kumekuumiza sana, umejirekodi videos nyingi sana ukilalamika, ukitia huruma. Hili vipi, ni kweli uliumia sana kuondoka kwa Rayvanny katika maisha yako?
Lazima niumie, mimi ni mwanamke, pia ni binadamu na hisia kama wanawake wengine. Kwa hiyo lazima niumie, japo sitaki kuzungumzia sana, ni kitu ambacho kishapita.
Yeah, of course yameshapita, lakini kilichopita ni mahusiano yako wewe na Rayvanny. Haimaanishi kwamba imeshapita kwamba hakuna mahusiano kati ya baba na mtoto, mama na mtoto. Mmeshakuwa na kiunganishi tayari. Jaydan anawatizama wewe na anatakiwa amuone baba. Vipi kwa upande wa matumizi? Nataka kuniambia hata kwa Jaydan unapambana mwenyewe au mnashirikiana? Ushirikiano upoje wewe na Rayvanny katika kumlea mtoto?
Ushirikiano upo pande zote mbili, kwa mimi mama yake na kwa babake pia. Yeah, siwezi msema vibaya. Kuhusu mtoto na ni anatoa alichonacho.
Nice. Interview nyingi umekuwa una comment mambo mema sana kwa Rayvanny. Hongera kwa hilo, tangu mmeachana hujaimzungumzia vibaya. Tuseme huu ni ukweli au unaogopa kushusha brand yako kuzungumza ukweli kwamba mko poa kiasi hicho na humuombei mabaya kabisa kweli?
Hapana, kwanza mimi na yule hatukugombana sana. Kwa hiyo siwezi mzungumzia mabaya, hata kitu kingine pia yule ni mzazi mwenzangu, huwezi jua Mungu mengi. Kwa hiyo huwezi jua labda kesho, kesho kutwa kitatokea nini. Kwa hiyo siwezi mzungumzia vibaya. Japo naye pia yeye mwenyewe pia anizungumzie vibaya anavyodhani, lakini
Hapo hapo ya Mungu mengi. Kwenye ya Mungu hayo kuna tetesi kwamba ya Mungu hayo mengi yameshafanyika, baadhi yametokea kwamba umesema ya Mungu mengi. Nadhani ni sehemu ya kututhibitishia kwa hizi story ambazo zinaendelea mtaani kwamba ninyi tayari mmerudiana, si ndio?
hapana, kitu kama hicho ni maneno tu.
Tuna picha kabisa zimeonekana jamani.
Kwani picha ni nini?
Ndio ya Mungu mengi.
Kanipigia simu, naomba kumuona mtoto, nimeenda na mtoto. Kwani nikipiga picha na mimi kuna ubaya? Tumepiga picha kama mtu wa mzazi mwenzake.
Ndo mkisi kabisa Havana Restaurant.
Sikuwa tunakumbushia kidogo.
Kwa lugha nyepesi tayari mwenye nyumba amesharudi kwake.
Hapana, bado hamna kitu kama hicho.
FAYHMA, kwamba uko single kabisa.
Ya, nipo single namlea mwanangu.
Sasa uko single FAYHMA, na tumeona picha hizi mko na Rayvanny, lakini pia kuna interview moja ulifanya na kituo fulani, umesikika kwa kinywa chako kwamba Mungu akipenda unaolewa, muda si mrefu unaolewa. Sasa utaolewa na nani tena na uko single?
Ah, sio lazima niwe niolewe na Lei, sio lazima niolewe naye. Sitaki kuongelea sana ila nina mambo yangu mengine tofauti na hayo.
Lakini ko tutarajie shemeji kutambulishwa tofauti na Baba Jaydan.
Yaani kitakachotokea ndio kitakuwa hicho hicho, japo sitaki kuzungumzia sana. Kama atakuwa yeye, kama atakuwa mwingine, mtaona hapo siku ya tukio likifika.
FAYHMA, kuna kitu ambacho unajua wabongo saizi wanapenda sana kuambiwa ukweli na watu wengine kwa ujumla, washakuwa star mkubwa sana. Tuchane tu ukweli kwamba tayari Mnyaki amesharudi kwenye jimbo lake.
Angekuwa amerudi ningeona. Sio jua sasa hivi mite.
Si ndio tumeona picha
Hapana, ni zile ni picha tu. Yaani hata yeye pia mngeona angeposti, afu kama unavyojua na mahusiano yake pia na yeye.
zile kisses?
Kwa hiyo isingekuwa kiurahisi kiivo.
Inasemekana hatuja
Kwa mtu na mahusiano yake, zile zilikuwa ni picha tu, afu kama picha zingine pia zimeeditiwa, haikuwa vile.
Aha, ko ni kwamba Mnyaki nini Vanny Boy ameogopa kuposti kwa sababu umeona dada Paula.
Hapana, hajaogopa kwa sababu hiyo, ila zile zilikuwa ni picha za kawaida kama kawaida, ila kama unavyojua mitandao yetu ya kijamii ya Kitanzania hivi washaongeza chumvi, vishakuwa 1 2 3, ila sio hivyo bana.
Aisee. Haya bwana, ko ume bless kabisa mahusiano ya mzazi mwenzio na Paula.
Ya, lazima nikubali sana, nitakata nini? Yeye ndio mwenye, hata kama nikisema inaniuma, haina jinsi, ndio ishatokea.
Haikuumi.
Kila mtu ana play part yake kwa wakati wake.
Lakini wanasema hakuna kitu kigumu kwa mwanamke awaye yeyote, haijalishi iwe Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, kulea mtoto asiyekuwa wa kwake. Ikifikia hatua sasa, siombei wala sizungumzi kwa ubaya kwamba labda nakukashifu au nakudharau, hapana. Lakini ikitokea ndo tayari Paula kawekwa ndani na Rayvanny anamhitaji mwanae, uko tayari kumruhusu Jaydan aende kwa babake kulelewa na mama tofauti na wewe?
Na babake pia anajua hawezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Yaani aishi na mwanamke mwingine, afu aje achukue mtoto aishi naye, hawezi. Lazima mtoto ndaishi naye mimi kama mama yake. Labda mahitaji mengine madogo madogo ya mtoto anaweza nitimizia, ila sio kwenda kuishi na mtoto. Kama unavyomjua yule msichana bado binti mdogo, anaweza vipi? Hakuna anachokijua kuhusu mtoto. Na mimi pia siwezi kuruhusu hilo swali katokea.
Lakini kuna sheria, mtoto anapofika umri wa miaka 11 na kuendelea, 7 na kuendelea, nadhani inasemekana anaruhusiwa kukaa na baba yake. Sasa iweje ubaki naye wakati unajua kabisa ni baba yake? Kwa nini umzuioni kama unamkatia labda unyanyasaji hivi,
Sio unyanyasaji.
ila ni huna imani na mke mwenzio?
Sina imani kwa sababu bado ni binti mdogo. Bora hata angekuwa ni mkubwa kama mimi, labda hata kanizidi umri, ningejua wewe anajua jinsi ya kumlea mtoto. Sasa yule anajua nini? Kazi yake atakaa anapiga picha, posti mtandao, mtoto atakula nini? Hajui kulea mtoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So huoni kama mwanangu atateseka?
Unaweka gani kama hawezi kulea? Na alisema kabisa kuna picha alionekana Paula akiwa amepost ya Jaydan pamoja na babake na alimuita mwanaye kwamba ana uwezo wa kumlea na ishuka hizo hapo. Wewe unamsemea kwamba hawezi, una uhakika gani?
Hayo ni maneno tu. Ushasikia mtoto mwenye miaka 19 akamlea mtoto mwenzie? Ni swala ambalo haliwezekani.
Hapo naomba nisiongeze neno bwana, nisitie neno. FAYHMA, asante sana kwa muda wako, lakini neno lolote kwa Watanzania ambao walikuwa na kiu ya kujua kwamba ninyi mmerudiana au imekuwaje, neno lolote je, unawathibitishiaje?
Hamna kitu kama hicho. Kama ikitokea ni vitu vitakavyoonekana live, havitokuwa na maswali wala nini, vitaonekana.
Kwa hata ndoa tutaitarajia tutaiona live.
Itakuwa ni surprise, mtaona kama ni ataonekana, kama mwingine ataonekana pia.
Aisee, shukrani sana kwa muda wako FAYHMA.
Okay, asante pia.
Na okay. Asante ndugu mpenzi mtazamaji. Nadhani watu ambao mlikuwa na kiu ya kupata majibu ya maswali yenu, nadhani tayari kwa sasa mmeshapata majibu yenu. Ashukuriwe Mungu, FAYHMA hajaonyesha jeuri wala hajatukana mtu yeyote, lakini nadhani umeshaujua ukweli alokuwa akiuzungumzia yeye. Ukweli wote ameweka wazi yeye mwenyewe. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Basi tuandikie hapo chini nasi tutajibu kila comment utakayoiachia. Unazungumziaje sakata la FAYHMA? Amesema hawajarudiana. Je, unahisi ni kweli? Acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kulike video zetu mbalimbali. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.